Chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Naanguka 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 chini Mungu Naanguka chini
Wewe inua tu mikono yako juu. Funga macho yako, anza kutafakari.
Chini mbele zako,
Yuko Mungu zaidi ya miungu yote duniani.
nikuabudu.
Jimo kwakula mwakulu kai Nzambi wa makamu banyi. Jimo kwakula mwakulu kai Papa wanyi. Oh, chilo mule chimakinga shuka. Chilo mule chimakinga shuka. Baba yangu, ni wakati wako. Sijui uko wapi Baba. Ninakuita jioni ya leo. Sijui ni kona gani upo. Ninakuja kwako Baba. Ninakuja kwako Yehova. Ninataka nione mkono wako. Ninatambaa mbele zako. Ninatambaa mbele zako. Ninatambaa mbele zako. Ninakuja Yesu. Ninakuja Baba. Nipokee mwanao. Nipokee mwanao. Nipokee mwanao. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi sistahili Yesu.
Naanguka chini Bwana wa mabwana.
Imatarabaseke, ikamotarabaseke, imoshayarabababababa, ikamamamamamamamama, remamamamamamamama, yamamamamamamama, yanamamamamamama, rababababababa. Mwambie Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Baba unitawale, mwambie Baba tawala, mwambie Baba tawala, mwambie Baba tawala, tawala Jehova, tawala mlambika majabu, tawala mfalme wa falme, tawala ndani ya maisha yangu, tawala mfalme Baba, tawala Simba la kabila la Yuda, tawala Jehova Nisi, mwambie Baba tawala. Inua mikono yako mahali uliposema Baba, sema kwa nguvu tena, Baba, jioni ya leo nakuhitaji, nakuhitaji, mleta malaki, furaha ya moyo wangu. Sema asante Yesu, niokoe Baba, kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukae. Wakati tunapokaa, nitaomba wewe mkono wako wa kulia. Sema Baba, nainua mkono wangu mbele zako, nahitaji msaada wako.
Nainua mkono wangu mbele zako, nahitaji Msaada wako.
Sina baba, sina mama wa kuweza kunifariji zaidi yako.
Sina baba, sina mama wa kuweza kunifariji Zaidi yako.
Nimeteseka kwa muda mrefu, nimehangaika, nimejivunia nilicho nacho, nimejivunia elimu yangu, kazi yangu, urembo wangu, bali hivi vyote naona vinipe amani.
Nimeteseka kwa muda mrefu, nimehangaika, nimejivunia nilicho nacho, nimejivunia elimu yangu, kazi yangu, urembo wangu, bali hivi vyote
Leo nakuja kwako, nanyenyekea, nataka unikarabati kwa jina la Yesu. Shangilia kwa makofi mazuri kabisa. Baba, Bwana asifiwe.
Amen.
Habari za kwako?
Habari za kwangu nzuri kabisa.
Unatokea wapi na unaitwa nani?
Kwanza mimi naitwa Wilson Daudi Ndeke, natoka kijiji cha Ngapawaka.
Aha. Una muda gani kwenye madhabahu ya Ebeneza?
Kwenye madhabahu ya Ebeneza nimekuja juzi.
Umekuja juzi.
Nimekuja.
Na Mungu amekutendea.
Na Mungu amenitendea.
Piga makofi kwa ajili yake kwa jina la Yesu. Somebody say hallelujah. Weka mikono yako juu, sema ni Bwana nitendee.
Bwana nitendee.
Sema ai.
Ai.
Aha. Ulikuja na shida gani na Mungu amekutendea nini?
Mimi nilikuja na shida moja kwa sababu na usumbufu wa miguu. Hii miguu toka imeanza kunisumbua, huu ni mwaka wa nne.
Mwaka wa nne.
Mwaka wa nne.
Aha.
Hii miguu nimetembea sehemu nyingi sana, lakini imeshindikana.
Umetembea sehemu nyingi imeshindikana.
Imeshindikana.
Umekuja.
Lakini toka nilipofika hapa ulipoanza kuongea, kwa kweli nimesimama na kutembea mpaka hapa madhabahuni, mpaka leo najisikia maendeleo yanaendelea vizuri.
Wangapi wanakumbuka wakati nilikuwa namponya huko kwa Ijumaa?
Oh yes.
Ni miguu upande gani unaoka moto sana?
Kutoka kwenye Hapa kwenda kwenye miguu mpaka chini.
Kwenda mpaka kwenye miguu mpaka chini. Mungu wangu anahitaji kukuponya leo, na leo ni siku ya muujiza wako. Upokee muujiza wako kuanzia saa hii. Mungu ninayekutumikia, ulinipa mamlaka ya kufunga na kufungua. Mwanaume huyu nimemfungua kwa jina la Yesu. Nguvu zote zilizokamatwa, nguvu za kimapepo waliotupa kwenye nyumba yake, leo saa hii kwa jina la Yesu. Inama, inuka, inuka. Unasikia nini kiunoni? Eh?
Jisikii kitu.
Ulikuwa unaweza fanya hivyo?
Kwa siwezi.
Fanya tena tuone. Uko salama kabisa. Miguu nayo umesikia namna gani? Miguu umesikiaje saa hizi?
Miguu najisikia kidogo kweli tofauti na nilivyokuja.
Haya, ruka mara tatu, umepona. Ya pili, ya tatu. Haya.
Ongeza makofi na vigelegele.
Can I prophesy?
Prophesy.
Somebody say hallelujah. Kama yeye amepona, hata wewe utapona kwa jina la Yesu. Aliyekuwa na miguu inawaka moto anashindwa kutembea, leo miguu iko salama na anatembea. Unawaambia nini watu wanaokusikiliza popote pale?
Nawaambia wananisikiliza mimi. Kwa kweli Mungu tumtegemee sana. Haya mambo ya mitaani tunamaliza pesa sana. Ni maskini na kuendelea kuumia na kupona hatuponi. Lakini mimi namshukuru mheshimiwa hapa, najisikia nafuu. Mungu ambariki, ampe amani na matumaini, ili atuendelee kutubariki sisi wote tulioko humu ndani. Apewe nguvu na Mungu aendelee kumzidishia amani. Kwa hayo nashukuru yote, aendelee na maumivu yangu kuyabariki, aendelee kupona mpaka tarehe ya kesho kutwa atakapokuwepo na mimi nitakuwepo. Asante.
Amen.
Mungu akubariki sana baba, endelea kutunza muujiza wako.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko unaandika, andika Mungu ananifanyia maarifa mapya. Haleluya. Wangapi wako tayari kuwa na maarifa mapya leo?
Amen.
Kabisa. Ukiona mwanamke ana miaka 39 hajaolewa, hana ubunifu wa ndoa. Ubunifu wa ndoa ni wigi, makeup, lipstick na wanja.
Amen.
Naomba unisomee kitabu cha Hosea 4:6. Utasoma ule mlango wake wa 6, pia utaruka unaenda kwenye mlango wake wa 9.
Nitasoma. Watu wangu wanaangamizwa kwa
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hapa nani iko naongea? Mungu iko naongea. Anasema watu wake wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Maana yake mtu akiwa na maarifa hawezi angamia. Na tatizo ni nini? Maarifa inaweza kuingia kwako namna gani, na maarifa inaweza kupotea kwako namna gani. Ili maarifa iwepo, ni lazima kuwe mtu aliye na ubunifu karibu yako, ili aweze kuinua ulicho nacho, ili ubunifu uweze kusimama. Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na watu wengi wanaingiwa na moyo wa hofu. Wakati wanapoingia na moyo wa hofu, shetani anaingia ndani ya maisha yao, anawakamata na kuwakandamiza. Wakati anapowakandamiza, chochote kinachokuja kwako unakiona ni kibaya, hakifai. Acha leo Bwana aongeze maarifa kwenye maisha yako. Maarifa kwa jina la Yesu. Endelea.
Hata itakuwa kama walivyo watu.
Hata itakuwa kama walivyo watu. Maana yake mali palipo watu, jinsi walivyo ndivyo Bwana atawaletea kuhani. Na kuhani ni nani? Kuhani si yule anayesimama madhabahuni tu. Kuhani ni yule anayefungua future na njia ya baraka zako. Wakati unapokutana na mtu anayebeba hatima ya maisha yako, anakuelekeza, anakwambia, mwanangu, mali ulipo hapafai, nenda hapa utatoboa. Yule ni kuhani aliyebeba future na maisha yako. Acha jioni ya leo Bwana kuletee mtu atakayeingia kwenye maisha yako na kukupa njia ya baraka. Leo Bwana kuletee kuhani atakayesimama kwenye maisha yako.
Haleluya kwa jina la Yesu.
Hata biashara haiwezi kwenda kama una maarifa.
Yes.
Unajua kauli ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakuja kwako, samani, hii nyanya unaweka bei gani? Kanunua kule, sio ya kuuza hii. Huyo mtu atanunua?
Nyanya bei gani? Mwambia karibu sana, nyanya nzuri sana hii, haijaiva kivile. Maana yake ukienda nao nyumbani kwako utafanya kile kile hiki. Tayari yule mtu anashawishika na maarifa uliyo nayo. Maarifa ni chanzo cha kipato, maarifa ni chanzo cha mafanikio, maarifa ni chanzo cha maombi. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa Misri, wako pale katika utumwa. Baada ya kuwa ndani ya utumwa wakakaa miaka 40. Ndani ya miaka 40 Mungu akasema hapana, hawa watu wana ahadi, ila maarifa inawakosa. Nifanye nini? Acha nimtume Musa aende na maarifa. Na wakati alipomtuma Musa, maarifa ilianza kufanya kazi. Musa akafika ndani ya nyumba ya Farao. Wakati alipoingia nyumbani kwa Farao, akaingia Farao akasema, wewe Musa umekuja, wewe ni mtoto wa ndani ya nyumba hii, umekulia kwenye nyumba hii, unakuja na kitu gani kipya? Akasema, Bwana amenituma nije niwatoe hawa ulioweka kwenye utumwa. Hiki sio kizazi cha Misri, bali ni kizazi cha Israeli. Nimekuja kwa ajili ya hawa Waisraeli waweze kutoka na kwenda kuelekea kwenye mji wa ahadi.
Yes.
Walikuwa ndani ya kifungo, walikuwa na ahadi, walikuwa na neema Mungu aliweka ndani yao, bali walikosa nini? Maarifa. Farao akasema, wewe unakuja ni kwa njia gani unayokuja nitakuelewa? Akasema, Mungu amenituma nije niokoe hiki kizazi kilichokuwa hapa kwako ili kiende katika mji wa ahadi. Acha hivi nimekuja leo, kila yoyote aliyekamata maisha yako ninakuja kumkandamiza kwa jina la Yesu. Yule adui aliyekamata maisha yako ni lazima akuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nipe maarifa ndani ya maisha yangu kuanzia leo.
Bwana Yesu, nipe maarifa ndani ya maisha Kuanzia leo.
Ninavuta maarifa popote pale walipohifadhi.
Ninavuta
Siku ya leo ninavuta maarifa. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Haleluya.
Amen.
Simama mama. Farida. Wewe ndo Farida?
Ndio.
Umekuja.
Prophesy, Papa.
Can I prophesy here?
Prophesy, Papa.
Hapo ulipo ndani ya moyo wako una maumivu.
Ni kweli.
Ninaona mahusiano imeharibika, ninaona mtoto. Uliwahi kuwa na mwanaume mkaachana?
Ndio.
Ulikuwa na watoto wangapi na huyo mwanaume?
Wawili.
Wawili. Ukaingia kwenye mahusiano mengine na Peter.
Ndio.
Baada ya kuingia mahusiano na Peter, Peter akawa mlevi wa pombe.
Ndio.
Anakunywa pombe anapindukia.
Ndio.
Hawezi kukusaidia.
Ndio.
Kilichokufunga wewe ni maarifa hauna. Leo Bwana anahitaji kukupa maarifa, na haya maarifa itafanya nyumba yako iweze kusimama. Hata jioni ya leo Bwana akupe maarifa ya kusimamisha familia yako. Haleluya. Ninaona 21 kwenye sura yako. Una miaka mingapi?
21.
Prophesy.
Prophesy here.
Prophesy.
Tabiri ama niache?
Tabiri mwana.
Njoo hapa mbele. Njoo hivi. Petro. Can I prophesy here?
Prophesy.
Uko unafanya kazi kwa muda mwingi ila matokeo iko chini.
Ndio.
Unaweza kupata pesa sasa hivi ukaweka mfukoni, ghafla bilivuku utaanza kuitafuta pesa, unaona mapesa inapotea.
Ndio.
Hiyo hali inakutokea.
Ndio.
Mungu ameniambia nikomboe maisha yako leo ili maisha yako yaweze kuwa salama.
Sawa.
Umesikia?
Ndio.
Shows.
Prophesy, Papa.
Umetoka wapi? Ha? Usikilize. Unasema unatoka Kilolo. Ninaona ulianza maisha vizuri. Baada ya kuanza maisha yako vizuri, ukajikuta ghafla maisha ikaanza kuharibika. Ninaona umesimama mahali panaandikwa lodge. Uliwahi kufanya kazi kwenye kitu kinaitwa lodge?
Ndio.
Lodge gani?
Luganga Lodge.
Luganga Lodge.
Lodge.
Ulikuwa nani pale kwenye hiyo hoteli? Meneja?
Nilikuwa meneja.
Ulikuwa meneja. Pale kwenye hiyo lodge palikuwa mwanamke ambaye alitokwa na pepo, maana yake alitumwa kama wakala katika maisha yako. Wewe kukujua, ukaingia mahusiano na huyo mwanamke, ghafla mkabebana pale pale lodge, mkaenda kupanga chumba, mkaanza kuishi. Naona mkazaa mtoto. Ni kweli?
Kweli.
Anaitwa nani mke wako?
Sinaida.
Ah?
Sinaida.
Sineda. Mlikutana wote kwenye loji.
Ndio.
Unisikilize. Kilichotokea baada ya huyu mwanamke mko nafanya kazi, ulianza kujisikia ndani yako roho ya kuacha kazi, kaanza kukuingia. Acha niache, acha niache, acha niache. Ukatoka kwenye meneja na kuona ukaenda mahali ukatengeneza sio kaosh, ukaoshia watu magari barabarani.
Ndio.
Wakati uko naanza kuosha magari, huyu mwanamke kwa sababu alikuwa ni wakala, akaanza kukuchukia, akupendi tena. Hata hivi niko naongea, wewe na huyu mwanamke hamna mahusiano mazuri, kwa sababu yeye ana kazi, wewe hauna kazi, maisha yako yanaenda kuharibika. Pia wamekuwekea roho ya ulevi, sababu ni mwanamke uliolala naye, ndo shetani aliyebomoa maisha yako. Mungu ameniambia leo niyaponye maisha yako, na baada ya kuniona uko naumia ndani yako, natamani sana huyu mwanamke mrudi mkae pamoja, mlee watoto na akuheshimu, bali hicho kitu hakiwezekani. Ukiendelea kuishi na huyu mwanamke utakufa, kwa sababu huyu mwanamke ametumika kama wakala ili kubomoa future ya maisha yako. Unanisikia? Tena hapo ulipo, pombe unayokunywa ni pombe kali. Toka ndani yake haraka. Namtenganisha na roho ya jini uliyekaa kwake. Toka. Toka wende. Toka wende haraka. Twende. Yesu, naomba usimame. Leo ni siku yako. Maumivu yote yaliyokuwa kwenye mgongo, yote yaliyo kwenye mwili, yote yanaondoka saa hii. Father, ninakuita Mungu unayeponya na kubadilisha. Jesus. Power in the name of Jesus. Simamishe. Inua mikono yako juu. Kila maarifa iliyochukuliwa leo naikomboa kwa jina la Yesu. Sema fire mara tatu. Jesus. Ninahitaji kanisa nzima tupate maarifa. Mwambie Bwana nahitaji maarifa. Mwambie Yesu nahitaji maarifa kuanzia saa hii. Esprit de mort. Come out. Toka Jesus. Jesus. Ninafungua leo kuanzia saa hii, ninafungua tumbo la mwanamke huyu. Jesus. My God. Jesus. Toka wende. Toka. Toka ndani yake haraka. Twende haraka. Jina la Yesu. Moyo. Siku ya Pentekoste. Roho Jesus. Toka. Toka na wende. Anenda. Aya saa hii. Chia nuru kwa jina la Yesu. Jesus. Name of Jesus. Right. Right now I command you. Come out. Utapiga makofi yako na uko na mshukuru Mungu, unasema asante. Acha kwa makofi yako unasema asante. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi zote sasa na hata milele. Amen.